Junior Starlets wamewasili nchini Uganda kwa ajili ya mechi za kufuzu Kombe la Dunia. Na kwingineko KCB imemsajili kocha mpya. Na kwingineko Manchester United inatarajia mechi muhimu dhidi ya Real Sociedad usiku wa leo. Kwa mengi zaidi kutoka viwanjani tuungane na mwandishi wetu wa spoti Emmanuel Wabomba.
Timu ya Junior Starlets imewasili Uganda kwa ajili ya mechi ya kufuzu kwa Kombe la Dunia.
Haiwezi isha, haijui mwisho. Najua the mission and I got the vision. Na hiyo Kenya naivanga kwa shingo, no, no. So simple, hatunanga maringo, no, no. So simple. Ooh, yeah, toka kitoka kitoka kijiko. Kenya number one again we go. Number two na pia three and four. No, no, no. Toka kitoka kitoka kijiko. Kenya number one again we go. Number two na pia three and four. Toka kitoka kitoka kijiko. Toka kitoka kitoka kijiko. No.
Upande mwingine, timu ya raga ya KCB imepata habari njema kwa kumsajili kocha Rito Ugwani kutoka Afrika Kusini.
For the boys and the technical bench, this is the first time we are playing the champions, and I think the pressure is on them. They are playing at home. They don't want to lose that 38 game streak of unbeaten, and it is their pressure. As we just have to do what we have to do and go. Every team is looking to win, so we are all aligned and the boys are ready. So we just show up on Saturday and do our thing.
Look, I think historically KCB Kabras has always been a tough game, and the players and the coaches know that it's going to be tough. And my role, I'm good friends of the club, and my big job is to help the coaches identify weak points in how they coach and how they run the team.
Hivi leo katika uwanja wa Kasarani, mechi za ligi kuu ya voliboli zilikuwa na matokeo ya kusisimua. Kenya Prisons ilishinda Kenya Defence Force kwa seti 3-0. Posta Bank iliishinda Young Spikes kwa seti 3-0 na Nairobi Prisons iliishinda Kenya Army kwa seti 3-2. Kwa habari nyingine za michezo, mashindano ya WRC Safari Rally yamepokea ufadhili mkubwa wa shilingi milioni 65.
From March 19th to 23rd, 2025, and will serve as the third round of the 2025 World Rally Championship.
Really thank Betika supporting us with 65 million shillings. It's a lot of money. We really appreciate it. We appreciate their support for the drivers. Carl Tundo is a champion, and we look forward to seeing Team Betika at the Safari Rally.
Kwa upande mwingine, maafisa wa usalama wa WRC Safari Rally walikutana hivi leo.
Police officers will be deployed on the routes to ensure free flow of traffic, give priority to rally cars, and enforce lane discipline, prevent accidents.